Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu. Naomba kushare na wewe kitu hiki cha muhimu sana. Dalili ambazo zinaonyesha mtu amekufa kiroho, yaani hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake kabisa. Kwa sababu hiyo ni mfu, amekufa. Dalili hizo ni zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kukosa hamu ya kuomba. Mtu kama hana hamu ya kuomba ndani kabisa, hana msukumo wa kuomba, haombi kabisa, halafu anaona ni kawaida, ni desturi kukaa bila kuomba, mtu huyo hana nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Kwa tafsiri nyingine, amekufa kiroho tayari. Dalili ya pili, ukiona mtu hasikii kabisa kusoma neno la Mungu, siku zinapita, wiki inapita, mwezi unapita, miezi inaenda, hana muda na kusoma neno la Mungu, tafsiri yake ni kwamba mtu huyo tayari hana nguvu ya Roho Mtakatifu ndani. Kwa tafsiri nyingine, amekufa, ni mfu. Dalili ya tatu inayoonyesha mtu amekufa kiroho kabisa ni kukosa hamu ya kuhudhuria ibada kanisani. Mtu hana hamu ya ibada, hana hamu ya kwenda ibadani. Huyo mtu tafsiri yake ni kwamba hana nguvu ya Roho Mtakatifu ndani, hana nguvu hata kidogo, tayari ameshakufa siku nyingi. Ndio maana hawezi kushtuka, hawezi kusikia sauti inamwambia nenda kanisani, nenda kasali, nenda kaombe, nenda kaabudu. Hana ndani yake hicho kitu, ni mfu. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne ni mtu kufanya dhambi makusudi, kutenda dhambi kusudi, alafu kukosa hukumu moyoni, au kuyafanya yote hayo ya juu, kukosa ibada, anaona ni kawaida, hasikii hukumu. Kukosa maombi, anaona ni kawaida, hasikii hukumu. Kukosa kusoma neno la Mungu, hasikii hukumu ndani, anaona ni kawaida, na anaweza akafanya hata dhambi makusudi, hasipate hukumu moyoni, asihukumiwe. Mtu huyo tayari hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani, ameshakufa, ni mfu. Hiyo ni dalili ya msingi sana. Lakini dalili nyingine pengine itakuwa ni ya tano, kukosa hofu ya Mungu. Mtu hana hofu ya Mungu, hana hofu ya Mungu ndani kabisa. Hiyo ni dalili kubwa kuashiria mtu huyu amesha kufa kiroho, hana Roho Mtakatifu ndani yake kuweza kumsaidia, hana hofu ya Mungu. Anaweza akatenda chochote, anaweza akafikiri chochote, anaweza akazungumza chochote, yaani anaweza akaamua kufanya lolote lile, yeye kwake liwalo na liwe, hana chochote ndani cha kushtuka. Mtu huyo, ndugu yangu, tayari hana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, ameshakufa kiroho. Dalili hizo sio nzuri, ni za hatari. Ukiziona dalili kama hizo ambazo nimezitaja, zipo nyingi, lakini hizo ni chache nimekuambia. Anza kushtuka mara moja, kazana, shtuka kwenye usingizi, mtafute Roho Mtakatifu akusaidie. Wathesalonike wa pili 5:19 anasema msimzimishe Roho. Ina maana ukiona dalili hizo tayari umemzimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Tafuta msaada wa haraka, hata kwa mchungaji wako akusaidia haraka sana, ili uweze kupona, uondokane na hali ya kufa. Maana huwezi usikie hamu ya kuomba, usikie hamu ya kwenda ibada, usikie hamu ya kusoma neno la Mungu, unatenda dhambi kusudi kabisa, alafu unaona ni kawaida kabisa. Ina maana unatakiwa upate msaada wa haraka sana kutoka katika hiyo hali ya kutisha. Ukiendelea hivyo, mwisho wa siku utapotea mazima kabisa. Una jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa. Bwana Mungu atusaidie sana. Ubarikiwe sana kwa Mchungaji Kajuna, katika jina la Yesu Kristo Mungu akubariki. Amen, amen, amen.